Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Baada ya matokeo ya darasa la saba kutoka hivi juzi, matokeo yanayofuata sasa ni matokeo ya darasa la nne. Kwa mtu ambaye ajui namna ya kuyafikia au namna ya kutazama matokeo ya darasa la nne, ninaenda kukuonesha hatua kwa hatua namna ya kutazama matokeo ya darasa la nne. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kitu cha kwanza utakachotakiwa kufanya, utafungua data yako ya simu. Kama unatumia internet utafungua data, na kinachofuata sasa utatafuta search engine yoyote. Unaweza ukatumia hii Google, na utakachokifanya utaandika tu neno NECTA. Sawa, NECTA ndio baraza la mitihani la taifa ambalo linahusika na utangazaji wa matokeo. Ukiklik NECTA itafunguka namna hii, page yako itafunguka namna hii kama unavyoiona. Wewe utakachokifanya utabonyeza ili neno lenyewe NECTA. Sawa, ambalo litafunguka kama ifuatavyo. Ukibonyeza ile neno lenyewe NECTA litakufungulia ukurasa au baraza la mitihani ambalo ndio linatangaza. Kwa mfano tarehe 1 ndio imetangaza matokeo ya darasa la saba. Kwa hiyo mwezi unaofuata, yani ndani ya kesho kuanzia Jumatatu, yani ndani ya wiki hii itatangazwa matokeo ya darasa la nne. Kwa hiyo yatakuwa hapa juu kwenye news. Lakini sasa kama hapa mfano hayapo hapa, utatakiwa ubonyeze hii mistari mitatu hapa juu ambapo pameandikwa Kiswahili. Ukikliki utakuja hapa sehemu pameandikwa result, utapakliki kwa muda mrefu kidogo afu utaachia, kisha utakuja kubonyeza ili neno limeandikwa SFNA, ili hapa la kwanza kabisa ambalo ndio la matokeo ya darasa la nne. Nafikiri unaweza kuona kuna 2019, kuna 2020 na 21. Kwa matokeo ya 2022 yatatokea hapa juu yakiwepo. Sasa tuchukulie kwa mfano matokeo haya ya 21 ndio ya 22, ili uone namna ya kuangalia mtoto wako. Utakliki kama ndio matokeo yatafunguka namna hii. Kitu cha kwanza kitakachofunguka kitafunguka ni mikoa yote ya Tanzania ambayo shule zote zipo. Kwa mfano tuchukulie mkoa wako wewe uliopo labda ni Dodoma. Kwa hiyo tuchukulie upo mkoa wa Dodoma, utafungulia Dodoma. Lakini kama upo Kagera, upo Shinyanga, uko wapi pote utafungua. Kitakachofuata utakuja hapa ni wilaya au manispaa zilizopo ndani ya mkoa wa Dodoma. Ndivyo hivyo itakuwa ni wilaya au manispaa zilizoko ndani ya mkoa wa Shinyanga, Tabora, Singida, Kigoma na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo utachagua mtoto wako amefanya shule katika manispaa ipi au katika shule ya mtoto wako ipo katika wilaya ipi au manispaa ipi. Kwa mfano tuchukulie iko Chamwino, kwa hiyo utakliki Chamwino. Chamwino zitafunguka shule zote zilizoko ndani ya Chamwino. Sawa? Kwa hiyo sasa utakachokifanya utatafuta jina la shule ya mtoto wako, sawa, ambayo ipo ndani ya Chamwino. Kwa mfano tuchukulie shule ya mtoto wako inaitwa Chisole, ambayo ni hapa inaitwa Chisolo. Kwa hiyo utaiklik hiyo neno Chisolo au shule hiyo Chisolo ndio umeipata, itafunguka na matokeo ya mtoto wako yatakuwa na yatafunguka matokeo ya shule nzima, na kitakachofuata utatafuta jina la mtoto wako katika sehemu husika, ambapo utakuta labda ni Ujemina na nani, utaona matokeo yake kwa ujumla. Hii ndio namna ambavyo utaweza kuona matokeo ya mtoto wako yakitoka ya darasa la nne. Cha muhimu ni kunoti kwamba utaingia NECTA. Baada ya kuingia NECTA utatafuta ile matokeo ya darasa la nne, utakliki, utatafuta mkoa, utatafuta manispaa, utatafuta shule, utatafuta jina la mtoto wako. Hiyo ndizo hatua 4 au 5 za kuangalia matokeo ya darasa la nne. Mpaka sasa matokeo bado hayajatangazwa, lakini muda wowote kutoka sasa yanaweza kutangazwa. Kama unahitaji nikupe update in case yakitangazwa, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Nitakuwa mtu wa kwanza kukujulisha. Thanks for watching. See you next time. Is me Teacher D. Bye bye.